Ladies and gentlemen, ujumbe kutoka kwa Wizara ya Ulinzi, nikimaanisha defense, wizara ambayo inaongozwa naye Waziri Soipan Tuya, ujumbe ambao uliweza kutupilia mbali maneno yake Raila Odinga kwamba aliweza kumwokoa Rais William Ruto kutoka kwa mapinduzi ambayo yalikuwa yamepangwa na wanajeshi. Ni ujumbe ambao umeweza kubeba maana fiche, kwa sababu how can a minister reject Raila's sentiment and a minister speaks on behalf of the president? Huu ujumbe wa Soipan Tuya uko na ishara kwamba handisheki ya Rais William Ruto na Raila Odinga imeanza kuisha. Wewe unaweza ukakosa kuliangalia hili, lakini niko hapa kuweza kurahisisha maneno. Na juzi mtu mwenye anaitwa David Ole Sankok, mbunge wa East African Legislative Assembly EALA, aliweza kusema kwamba endapo Raila Odinga atanusa usaliti ndani ya serikali ya Mheshimiwa Ruto, Raila Odinga atawaanza kama bomb ya nuclear. Yaani Ole Sankok aliweza kusema hivi kwa ujumbe mpole, please help me reassure Raila Odinga that Kenya Kwanza government will not betray him like Moi or Kibaki, because if Raila senses betrayal, he will descend on us like a nuclear bomb. Yaani Ole Sankok aliweza kusema kwamba endapo Raila Odinga atashuku kwamba hii serikali imeanza kumsaliti, bila shaka hiyo itakuwa ni mwisho wa makubaliano kati ya Raila Odinga pamoja na Rais William Samoei Arap Ruto. Kama wewe ni mgeni, piga subscription, like video, bonyeza kengele ili tusonge mbele, kwa sababu ukipiga subscription, mpenzi mtazamaji, utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa hichi kituo cha Kenyan Media. Kuna wale ambao mtachukulia ujumbe huu kama ujumbe mwepesi, ujumbe rahisi, a light message. But I want you to relook that message using a mirror. Ninataka uweze kuangalia huo ujumbe ukitumia kioo, na kioo ni macho yako, kwa sababu Raila Odinga hawezi akadanganya, hawezi akadanganya. Kituo cha Nation Media, gazeti la Daily Nation pamoja na Taifa Leo waliweza kumuita Raila wakamuoji, na Raila Odinga akawaambia kwamba rafiki yake alimpigia simu akamwambia hivi, nenda kwa serikali umuokoe William Ruto, kwa sababu wanajeshi wakitoka kwa barracks, kwa kambi yao, hawawezi wakarudi. Kumaanisha endapo maandamano ya Gen Z mwaka uliopita 2024 yangeendelea na once military walikuwa wametoka kwa barracks yao, wangemuondoa Rais William Ruto mamlakani. Because Raila Odinga aliweza kusema hivi, if the military had taken over, then Ruto would not be in power today. Once soldiers leave the barracks, they never go back, Raila alleged, told Nation, adding the country was on a brink.
If the protest had continued the way they were, the military would have taken over and that would have been the end of civilian rule. Huyo ni Raila Odinga aliweza kusema. Yaani Raila alisema kwamba isingalikuwa ni yeye kumuokoa William Ruto, kumwambia kwamba tupilia mbali hii finance bill ya 2024-2025, sasa hivi William Ruto hangekuwa mamlakani. Ishara kwamba alienda akamwambia tupilia mbali, wewe rahisisha mustakabali wako, sema unataka mazungumzo na Gen Z. William Ruto hangekuwa mamlakani. Lakini sasa Soipan Tuya, waziri wa ulinzi, anamwambia Raila Odinga hivi, hayo maneno yako ambayo umeweza kuyazungumza eti kwamba palikuwepo na mapinduzi ambayo yalikuwa yamepangwa ni uongo. Na sote tunajua kwamba waziri anazungumza kwa niaba ya rais. Huyu ni William Ruto aliweza kumwambia Soipan Tuya kwamba zungumza kwa niaba yangu, kwa sababu gazeti hili liliweza kuzungumza siku ya Jumapili. Jumapili ikaisha, Jumatatu Soipan Tuya, waziri wa ulinzi wa defense, ndiye anakuja kuzungumza akisema kwamba ule ujumbe kutoka kwa Raila na kituo cha Nation Media ni ujumbe ambao unapotosha, ujumbe ambao hauna msingi pamoja na mambo mengine. Can Raila lie? Kwa sababu Raila aliweza kuambia hivi, angalia good example ya Egypt 2011, maandamano yaliweza kuzuka pale, Muslim Brothers waliweza kuandamana. Kipindi ambapo walikuwa wanaandamana, rais yule akaweza kuachilia wanajeshi waende kuzima maandamano, lakini yale maandamano yakapersist, yakasonga mbele, yakaendelea. Wanajeshi wakaona kwamba badala ya wananchi kuendelea kuangamia, wakachukua uongozi wa Egypt. Na Raila Odinga akasema hivi, endapo yale maandamano ya Gen Z yangeendelea, military venye walikuwa wameamriwa na William Ruto kwamba watoke waende kuzima maandamano, endapo yale maandamano yangeendelea, military wangechukua uongozi, na kutoka hapo hiyo ingekuwa ni siku ya mwisho rais kuongoza taifa letu la Kenya, mpaka siku ambayo wanajeshi maybe wangependa wao wenyewe kuweza kurejesha uongozi kuelekea kwa marais ambao wanapigiwa kura. KDF denies newspaper report claiming Raila saved Ruto from a military coup. Affirms its unwavering support for the commander-in-chief and the commitment to the well-being of Kenyans. Kumaanisha Wizara ya Ulinzi ya Defense inasema kwamba Raila Odinga alikuwa anadanganya. Hapakukuweko na mapinduzi. Na Raila alisema kwamba alipigiwa simu. Na waziri anazungumza kwa niaba ya rais. Do you see this handshake deal going anywhere? Because Ole Sankok amesema hivi, endapo Rais Raila, yani endapo Raila Odinga atashuku kwamba ameanza kusalitiwa, ataondoka ndani ya serikali, na jinsi ambavyo William Ruto ameweza kupoteza uungwaji kutoka eneo la Mlima Kenya, atamwacha shauri yake aendelee kuongoza 2027 aende nyumbani. Do you see this handshake deal going far? Kwa sababu hii serikali inajaribu kusema kwamba Raila Odinga anadanganya. Na Raila peke yake anasema kwamba mimi sijaweza kusaliti wananchi, kwa sababu Gen Z pamoja na wananchi wamekuwa wakisema kwamba Raila Odinga aliweza kutusaliti, aliweza kudandia maandamano ya Gen Z akaingia ndani ya serikali. Na Raila akawaambia kwamba hata kipindi ambapo alikuwa upande wa Machakos akawaambia hivi, mimi sikudandia maandamano yenu, ila niliweza kuokoa uongozi ambao ulikuwa mamlakani, majeshi yasije yakachukua utawala. Na Soipan Tuya anasema kwamba hapakukuweko na hayo mambo, kumaanisha Soipan Tuya anasema Raila Odinga anadanganya. Do you think Raila Odinga can lie? I'm sensing this handshake deal imeanza kuvunjika. Na jinsi ambavyo Ole Sankok amesema kwamba Raila Odinga akishuku kuna usaliti Ataondoka ndani ya serikali na aanze kampeni. Naona hilo likitendeka. See you in the next video. Ninaomba niweze kupata wazo lako. Do you think Raila Odinga can lie? Or the Ministry of Defense through Soipan Tuya is lying? Who between these two people are lying? I don't think whether Mzee can lie. See you in the next video. God bless you. Asanteni sana.